8.
Miezi 8 hashiki kitu. Sijui kama unanielewa. 8 months hashiki kitu, kutembea ni shida, kusimama hivi ni shida. Akatolewa Kakamega aje apelekwe wapi? Kwa daktari wa mifupa. Maana madaktari kule washi. Hakuja kwenda hospitalini, alikuja direct lunch hour. The same day Mungu akamponya.
Amen.
Akasema arudi kwao, ataishi hapa hapa. Sasa
Hata pastor, nashukuru Mungu kwa sababu ulihubiri watu ambao waliponywa na akarudi mmoja kurudisha shukurani. Niliona hiyo ikanikuza moyoni mwangu.
Amen.
Kwa sababu niseme hivyo, ulinibariki.
Amen.
Na hiyo mzigo yenye ulinipea niliipata. Na kusema asante, sijarudisha asante.
Oh. Oh, ulipata ile kanguo?
Nilipata.
Wow.
Sasa ndio nakwambia asante, Mungu akubariki.
Asante. Hata sura ya mama yetu imebadilika. Imebadilika. Wow, kumbe Kilifi inakupenda. Kuna watu wengine maeneo mengine mkiishi ni kufinyiliwa, mnafinyiliwa. Muhame huko in Jesus name. Akija hapa hakuwa hivi. Hata hakuwa amevipanga hivi amepanga, hakuwa amefunga kitambara. Si unaona vile amekaa smart. Anakaa kama saini wa 50s.
50. Ya pili pastor, Last born alisoma Nairobi University.
Ya pili.
Sasa na graduate tarehe 7.
Si hata pasta anaenda. Anaenda kesho jioni.
Naenda kesho jioni.
Pasta anaenda kucelebrate.
Amen.
Wow. Mama yake Pastor James wetu wawili wa watano. Ni mama yake huyo. Ndugu yake ana graduate university Eldoret. Pastor jana tuliomba na pastor Jumapili akaniambia naenda Tuesday. Ni leo kesho jioni. Leo ameniambia amepata gari ya kesho.
Ya kesho jioni.
Ndio anaenda.
Asante.
Wow. Yaani unafurahia?
Nafurahia kwa Mungu. Kwa sababu mtoto alisoma na sikuwa na pesa.
Wow. Na Mungu akatenda muujiza.
Mungu alifanya miujiza yake. Nashukuru Mungu.
Na unajua mama, ushajiangalia vile ulikwako, alafu na sasa hivi vile uko. Ulijiangalia kwa kioo?
Hata unaangalia kwa kioo hiyo unajiona, ukitoa kioo unajisahau. Ni hivyo tu.
Ndio hivyo tu. Mama yetu.
Asante.
Nikikuona naona baraka.
Amen.
Mama alikuja ni mkono inauma miguu. Sasa kuanzia siku hiyo alikaa kwa ibada pale, alikuwa ameketi pale. Tumemaliza saa 12, ameenda nyumbani, anaambia watu kule nyumbani, mbona ibada imeisha mapema hivi? Na tumeanza saa 6, tumemaliza saa 12 jioni. Anaambia watu ibada imeisha mapema, pasa angeendelea endelea. Yaani ulisikia?
Nasema hivyo ungeendelea. Neno la Mungu ni mzuri.
Ulisikia utamu sana.
Nilisikia utamu hata leo sikukula lunch, niliwaambia afadhali nikae njaa lakini neno la Mungu nilikule. Nikawawacha hapo kama wangali wanaunda lunch, nikakimbilia neno la Mungu.
Na kumbuka ni Mluya.
Afadhali
Ameacha lunch kwa sababu ya neno. Na wewe ulikula ndo ukaja. Hebu jiangalie umri wake. Anasema afadhali chakula ikae lakini Yesu ainuliwe.
Neno la Mungu likiingia lipate kama umekaa ni vizuri. Na ukipata kama wameendelea huko, kama mtu mwenye ulienda kupanda gari na ukapata gari imeenda, sasa unafuatilia mbio ulipate mbele. Ndio hiyo shughuli ya mwanadamu. Lakini ni heri neno likupate kama umelingoja.
Unasikia huo ufunuo huo? Ungojee wale wakujaga ibada kuchelewa, msikize hiyo kitu. Afadhali upate neno ulikute likungoje wewe, yani ulipate
Wewe ungoje neno.
wewe ungoje neno, sio wewe ulikute neno liko mbele. Utakuwa ni mtu aliyeachana gari anaanza kufukuza gari. Sasa niambie generation hii ni ile ya ni millennium ama ni gani? Ni millennium? Millennials. Alafu na Gen Z. Gen Z ni tofauti kabisa. Gen Z hata akiwa kanisani sasa pastor anachelewesha ibada wewe. Nitaenda wakati sifa zimeisha, amefika fika mwisho kumalizia ibada, ndio Gen Z anaingia. Lakini angalia millennium vile wanafanya. Wanataka neno liwakute hapo wameketi. Anaacha Gen Z aache lunch. Haiwezekani. Gen Z.
Gen Z anakuambia kwanza tumbo kwanza, alafu mambo ya Mungu baadaye. Mama, umetuchallenge hapa.
Amen.
Umetuchallenge kabisa. Kwa hivyo nyinyi Gen Z mko hapa, poneni kupitia huo ujumbe. Hata kama hukusikia ile nimefundisha, sikia hii. Amesema ameacha wakiandaa ugali. Akasema acha niende nihubiriwe kwanza. Hajui atatoka saa ngapi ibada. Saa hii kuanzia asubuhi ya kule mpaka saa hii yuko hapa. Anasikia utamu wa neno la Mungu.
Amen.
Niambie kwa nini mtu asipewe maisha marefu? Na ndio maana saa hii ukienda hata ukiingia kwa mochari, ukiingia sijui wapi, ile majority watu wamekufa ni wale wa umri ule wa makamu. Kuanzia 50 kushuka chini hivi ndio wengi wako mochari sasa. Lakini wazee mtapata mmoja mmoja. Wako nyumbani tu vizuri. Juzi niliona mtu mmoja yule alikuwa kwa vice president. Anaitwa nani? Wakati wa I think ni Moi ama nani? Moody Awori. Ako na 97 years old. Havai miwani, atembei na mkongojo, afya yake ni mzuri na anaongea akiwa na hata hajapinda, yuko sawa tu hivi. Na anapiga 97. Na sasa wewe mwenyewe uko na 20 na sasa unasikia unakuja ibada ukichochoma na uko na 20. Una uhakika 97 tutafika huko? Wapendwa, tumwabuduni Mungu. Pokeeni neema ya kuishi. Mama, tumeshukuru kwa ushuhuda wako na Mungu akubariki na akutende mema. Azidi kukufanikisha na azidi kukutendea mema. In Jesus name. Amen. Tusimameni sasa.